Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Singida ni timu ambayo nayo inapambana kuweza inasua katika ya sisi pia hali ya mvua ili ni mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumepambana tumeweza kupata matokeo mazuri.
Pengine kuwepo kwa picha ambayo sio rafiki, kwa maana kwamba mvua imenyesha, vipi kwenye plan ambayo mlikuwa nao ambao mwalimu aliwaambia kwenye mchezo wa leo?
Imetuasili kwa sababu kuna plani ambayo tulikuja nayo kwa ajili ya mchezo wa leo, lakini kwa sababu tumekuta uwanja umeharibika kwa mvua, kwa hiyo ikabidi tubadilishe ile plani yetu. Kwa hiyo lakini tunachoshukuru tumepambana, tumeweza kufanya vizuri.
Pengine mlianza kipindi cha kwanza mkiwa mmerelax sana. Ilikuwa ni plan ya mwalimu kwamba yawezekana mcheze kwa kurelax msipate injury kuelekea mechi ijayo?
Hapana, sio ni kama tulirelax, lakini kwa sababu wao sana, kwa ilikuwa lazima kwanza tuwabembeleze ili waweze kufunguka tuweze kupata magoli.
Hiki ambacho mme kwenye ndo yalikuwa mategemeo yenu katika siku kuelekea mechi ambayo mnaiendea ya tarehe 20 dabi ya Kariakoo?
Ya, kwa asilimia ilikuwa lazima tupate matokeo mazuri kwa mchezo wa leo, lakini ukitoa matokeo mazuri mengi kwa tuna magoli, kwa tuna focus katika mchezo unaokuja.
Mnajiandaje na mchezo ujao wa tarehe 20?
Kikubwa ni maandalizi mazuri, nadhani rudi da na tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo hayo namwachia jinsi atakavyotuandaa kwa ajili ya mchezo huo. Asante.